Karibu tena. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kushotoni kwangu ni Bi Maliwaza na kuliani kwangu ni Zainab Said. Na hii leo mtazamaji, swala ambalo tunataka kuangazia kwenye kipindi ni nini ambacho kitakupelekea wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, mpaka uone kwamba mumeo Rashid amekuchoka ama mkeo Zainab amekuchoka, ama kile chanzo aswa cha kuchokana kati ya mke na mume ni kitu gani? Kabla kutoa mchango wangu, acha kwanza tumpate Zainab tusikize kauli yake. Zainab, ni nini ambacho kinapelekeana labda mimi na mke wangu, yani mimi nishamchoka ama yeye, inafika tu wakati tulianza vizuri, inafika mahali anahisi tu kwamba huyu mume wangu Rashid amenichoka. Tatizo huwa liko wapi, Zainab?
Na mtazamaji, mi nitasema kwa nini kwanza watu wanachokana katika mahusiano? Na imani kwamba mkioana ama mkiingia katika mahusiano yale, pengine mnachumbiana ama mmekwisha oana, yanafaa mambo yafaa yawe yanatiririka tu, mnapendana kila siku tu, lakini mambo huwa si hivyo. Lazima kutafika wakati unahisi kwamba basi. Kwangu mimi nitasema kwamba kitu ambacho kinachangia zaidi watu kuchokana katika mahusiano ni mazoea. Unahisi kwamba huyu nimemjua kwa muda, pengine kama mnachumbiana, kuna wale ambao wanachumbiana kwa muda mrefu, miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Sasa pale mwanzo huwa ni hata kama ni simu, mtazungumza kwa muda, mnapigiana simu, mnazungumza mpaka salio linaisha, mnaongeza tena. Unamwambia badilisha, weka Airtel, badilisha, weka ile nini nyingine, yani unatafuta zile ofa ambazo zitafanya mzungumze kwa muda mrefu. Kwa hivyo yani hata kama unapika simu iko masikioni mpaka unasikia sikio limeanza kuwa moto. Huwa ni bado yani kuna sijui huwa ni sijawahi elewa huwa ni hisia gani ile inafanya mtu mnazungumza kwa muda mrefu, lakini ikifika pengine miezi 6, 3 hata pengine unasikia pengine hata simu ni mara moja, ama unamtumia ujumbe wa good morning, have a good day. Yani zote zinakuja pamoja, message ambazo zinafaa zitume kwa wakati tofauti, unatuma zote kwa pamoja, hope you are well, good morning, shinda salama, zote zinakuja kwa wakati mmoja. Naye pia akikujibu na kujibu, pengine atachagua jibu moja ama mbili. Ni ile tu huwa kuna mazoea, watu wamezoeana, alafu unamchukulia tu mtu si yuko. Alafu na pia siku hizi katika kizazi chetu hiki, mimi nitasema kwamba huwa lazima tu kuna mtu pale pembeni. Wewe ukipunguza tu ile gia yako ya mazungumzo, kuna mtu ambaye mimi sasa mazungumzo yangu mimi naanzisha na yeye. So kwa hivyo wewe ukipunguza tu au hupigi simu sana, mimi naanza mazungumzo na mtu mwingine. Huwa si ile mahusiano ni katika mtu mmoja tu. Kwa mfano mimi nasema nachumbiana na mtu fulani, mnakwenda mnazungumza mpaka mnajuana, mnafanya nini? Hapana, lazima huwa kuna, ukishachoka unaanza kumzungumzisha mtu mwingine.